Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawaida ya tuko pamoja kabisa sambamba.
Unaweza kuuliza kuuliza.
Kama mnavyoona huko tunakuja kwanza kupiga mastori, tupo ofisini hapa nini. Tunakuja kupiga mastori mmoja kati ya kijana ambaye kidogo anatisha sana. Ya niko na Side Maunyama kama mnavyomuona. Ya bila kusahau Ga Power.
Au sio mwanangu?
Tuko pamoja kabisa ya.
Yeah.
Ya kwa siku ya leo kuna mada fulani ambayo tunataka kuzungumzia kizushi kuhusiana na mwanetu hapa maana kwanza tumemwona anapendeza sana. Alafu hongera kwanza brother.
Nashukuru sana.
Kwa fresh kabisa.
Fresh fresh yani.
Yes. Tunataka kuongelea kuhusiana na upendezaji wako kwanza, gharama zako kuhusu upendezaji, unakaaje nini kama hivyo. Naona unakaa kisharobaro zaidi sana.
Au sio mwanangu?
Yeah. Sasa labda sister, unaweza ukaongeaje kwanza kumuona kwa jinsi anavyopendeza.
Kuhusiana na mavazi ya msanii wetu hapo Starflow.
Yeah, mi leo naona amekuja
Pandisha sauti kwa sababu watu wakusikie, unajua.
leo amekuja like kisutisuti hivi kulikoni?
Na unajua leo nataka na mimi nivae kama hivi leo.
Starflow, ongea nguvu mwanangu, maana watu wanataka kusikia.
Yeah. Leo na mimi napenda kuvaa hivi. Yeah, nataka like nilikuwa kanisani nasema na nipite huko.
Yeah.
Kanisa ndugu yangu inakuruhusu dread ndugu yangu.
Brother, dread sio kama uende kanisani urudie na dread ni nywele tu.
Lakini tukiachana na hivyo, maana nywele hizo kama kabila letu aliruhusu kuingia na nywele hiyo kanisani, inakaaje hiyo? Unaingia kwa sababu ni msanii ama vipi mwanangu?
Hapana, mbele ya Mungu hakuna msanii.
Hakuna msanii.
Yeah, so niliingia kama like niliziweka then navala something good.
Yeah.
Yeah.
Okay. So nafikiri tupo hapa siku ya leo na kuja kupiga mastori na wewe, au sio? Lakini umekuja kitofauti. Hivi gharama vipi, amechukua ngapi hapo? Alpha Maunyama, unaona kama amechukua ngapi hapo?
Labda atuambie hapo, maana naona anapigilia kabisa ndugu yangu.
Yeah.
Yeah, yani hii ni design ya kutoka kwa Sister Maggie kwenye Magnet.
Maggie.
Yeah.
Mke wa Martin Classic?
Ilikuwa ni Maggie.
Okay.
Nashukuru sana.
Yeah, shout out to Maggie Bushiri man. Kama unavyoona kijana wetu ameshine kinoma.
Ameupiga unyama yani, unyama mwingi.
Au sio? Lakini kwanza tuzungumzie kuhusiana na kazi zake kwanza Starflow kama Starflow. Hivi Starflow vipi, unaweza tuambiaje kuhusiana na kazi yako ya muziki mpaka wewe kuja kuhusiana na Ga Power Production? So hebu tupe kwanza story yako kidogo ya muziki mwanangu.
Kwa hiyo swali, right? I think nishawahi kuniambia. Yeah, niniambia kitambo. So nataka ni like hiyo swali hiyo nimejibia already. So I can't like go back again.
Inatakiwa ujibie tena, maana unajua kuna watu saizi ambao
Na unataka ujibie.
That's what I'm saying, like it's a long story.
hawajui.
Yeah.
Nikianza kuambia 1 1 2 1 2 1
Yeah.
Hiyo longest story ndio tunataka kujua. Kama mimi nimetoka.
Tupatie shortcut.
2. Shortcut tasema like kulikuwa brother in sign like I connect the power.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. After I release one song, yeah, kama hivi.
Yeah. Watu wakubali, au sio?
Yeah.
So right now tumekuona umetoa kazi yako nini, watu wamepokea vizuri na unazidi kuwa maarufu. So unahisi kwamba baada ya wewe kuja kuwa maarufu ama baada ya wewe kuja kuingia kwenye Ga Power Production ndo kitu ambacho kimefanya ujulikane zaidi ama vipi?
Yeah, hiyo ni kweli bro. Unaona music, right?
Yeah.
Kabla like management autoboy brother.
Mm-hmm. Yeah.
So mimi niliingia Gapower kwa ajili ya kutoboa.
Mm-hmm.
Just imagine brother, one song on YouTube nakuwa nominated already for the festival.
Yeah.
Una kitu hizo bro.
Safesa.
One song only.
Kwa hiyo labda
So ile kitu inamaanisha like Gapower Production ni timu nene brother.
kwa unaona management ya Ga Power iko vizuri.
Iko vizuri brother. So nikuulize brother. Umeona video yangu bro?
Umeona?
So niambie like video gani inaonekana gharama kubwa kama hii? Gapower imetoa bro.
Ga Power.
Gapower Production bro.
I say.
Imetoa yote.
Da.
Yeah.
Kwa wadhamini wamekubeba yani.
Sasa
Yeah.
okay.
I see.
Lakini bado ungali mpya baada ya kuingia kwenye Ga Power, ni nafikiri kwamba ni mwezi mmoja. So na umetoa kazi, inafanya vizuri, namba tukiangalia numbers right now uko
Yeah.
Sasa hivi
kwenye 3K something, 3,000 na vitu baada ya mwezi mmoja.
Yeah. Aha.
Vipi tutegemee kuna Kitu kizuri ambacho kinakuja hapo ama kikolabo zaidi?
Yeah, like niko natoa single again, natoa this next month April.
Yeah.
Yeah, natoa ngoma. Nikisema natoa ngoma, I mean it.
Yeah.
Natoa ngoma inakuja hiyo.
Alafu kuna tetesi ambazo tulisikia kuwa wewe na Blaza Bini mnataka mtoe kitu kikali sana, labda unaweza kutuambiaje kuhusu?
Ama ndio hicho ambacho kinakuja mzao.
Hapana, sio hiyo. Natoa single, mimi ndio natoa single.
Unatoa single, bado uko single.
Oh.
La, hiyo single inamaanisha like natoa mimi like no feature. Natoa tu like alone. Inamaanisha yeah.
Okay.
Oh, yeah.
Aha.
Sasa labda mashabiki zako unavyotoa ngoma zako wao wanazipokeaje ama comment ambazo labda unazipata nini kuhusiana na mambo ya muziki?
Kwa kweli only one song kwa YouTube. So ile one song inamaanisha vitu vingi kwangu. Yeah, wanipokelea salama na nashukuru sana. Yeah, nashukuru sana because I didn't expect that.
Ya, maana ninavyojua kuna mashabiki ambao wanaweza kukuponda, wengine uko vizuri kama hivyo.
Aha. Aha.
Sasa wewe yale matusi ya mashabiki labda wewe kama wewe umeyachukuliaje?
Yeah. Brother, mtu akikutusi kwa ajili ya kitu uliyofanya like music song, don't give up. The thing is that ile kitu amekwambia like maybe haujui kuimba ufanye nini, unapaswa kufunda something like learn something from that insult, then unapaswa nachukua like sababu mimi person mimi kwangu nimejifunza na naendelea kwa ile vitu vile naendelea ku what is say like increase again bro, naendelea taendelea vile vile bro, sita give up
Okay.
kwa sababu sio wote watakupenda duniani bro.
Yeah.
The people like watakuchukia, wengine watakupenda.
Yeah, napenda kwanza kuuliziana na soko la hapa Marekani la muziki. Baada ya wewe kufika Marekani, nafikiri wamekusanya na Ga Power Production. Na vipi soko la hapa Marekani unalionaje tofauti na huko ambapo ulitoka?
Yeah, soko hapa iko different. Yeah, hapa iko ngumu. I say like that's why right. Say nasema iko ngumu yani kwenye nitoka. Kule nitoka iko easy.
Ilikuwa easy.
Because nilikuwa napitia watu. So hapa iko ngumu natumikia mimi peke no. Yeah, even I got my Ga Power Production, but kuna kwa ile usaidizi wa nguvu ile kusema watu wananisaidia.
Yeah. Kupush.
Yeah, push.
Okay.
Yeah, kule iko easy, kule iko hard.
So, okay, tuongelee kwanza kuhusiana na kazi yako hapa ambayo inayoitwa Visa, au sio?
Yeah. Visa.
Visa.
So hiyo visa vipi, ilikuwa na lengo gani kwanza? Hebu tupitie kuna story ya hii ngoma ilikuwaje mpaka kuja kuandika ngoma kama na visa?
Yeah, hii visa ngoma hiyo. Yani niliandika kwa kitu kwa black concept. No one say concept kilikuja tu ghafla.
Yeah. Kuja ghafla.
Yeah. Because most of the song like masongo yangu mimi nyingi ndikaka kama like shandikaki na kuyaka tu direct.
Yeah. Uandikaje? Direct mara moja.
Because I was working then kasikia tu vibe ile, nikasikia vibe.
Yeah. Yeah, Starflow, nafikiri umerelease kazi yako na inafanya vizuri pia. Na vipi visa baada ya kupata idea ya kuandika? So hiyo idea, changamoto gani ambazo unaweza kuzipata baada ya kuja kuandika hiyo kazi?
Hakuwa changamoto kuandika, ilikuwa easy kuandika.
Hapo ulikuwa uko single ama ulikuwa uko in a relationship?
Ilikuwa easy.
Yaani mimi niko relationship iko private.
Iko private. Okay. So vipi baada ya wewe kuja kushoot hiyo video, ilikuwaje mpaka kuja kupata director? Kwa sababu wewe bado ulikuwa mpya hapa Marekani.
Yeah.
So director ulipataje na location, gharama ya video ilikuwa ngapi? Kwa ningetaka wewe kutuambia hapo baada ya wewe kumaliza hiyo project.
Yani, yeah, director alikuwa easy kupata. You know why?
Yeah.
Because nilikuwa na connection the Power Production, the Power yote kwa na like the Power iko na vitu vingi.
Yeah.
So no one should be like, yo, I think this, I want to do this. You know, so we speak with the director, then changamoto nyingi nilipata na ilikuwa like vitu vingi hapa mafuta ya peni mimi sio the Power Production ndio nilitoa.
Yeah.
So mimi nilitoa tu yo skate like yeah, shoot video.
Okay. Yeah.
So come this time, this time, so shoot.
Okay. So hebu tuongee kwanza na Ga Power. So Ga Power muda huu kuna wasanii wangapi?
Ga Power, yeah, mimi like najua kuna Starboy, mimi na sio so no.
Baada ya kusanyia watatu.
Okay. Nafikiri baada ya wewe kujua kwenye Ga Power kuna wasanii wengine. So hivi ni muda wako wa kuachia kazi zako wewe kama wewe, ama kuna wengine ambao watarelease baada ya kuja kurelease Visa?
Na ile nakutana like na management.
Okay.
Kwa sasa nakuja release song niko quiet for one month now.
Okay. Okay.
So I think they will say this girl I'm like drop the new song. So yeah.
Okay. Na mafanikio gani ambayo unaona baada ya kuja kujiunga na Ga Power na baada ya kuanza kurelease kazi hapa na pale?
Yeah, one thing people like huko easy, slow.
Yeah.
Najulikana kidogo, nashukuru Mungu kwa hiyo kitu like na Papa Production, nashukuru kwa hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay, so baada ya wewe kujiunga na Power, unahisi kwamba fan base yako inazidi kuongezeka ama vipi?
Yeah, like fan base yangu inaongezeka, because the way like you feel you I didn't expect that.
Yeah.
Yeah, nina fan base kidogo at least.
Okay. Nafikiri juzi last week ulikuwa kwenye, I mean, walikunominate kwenye The Fest. So vipi kwanza baada ya wewe kuja kufika kwenye ile link ya The Fest, ulijisikiaje? Ongelea. Ongea, endelea.
Yeah, yani kwa pesa first thing I was surprised. Yeah, kwa sababu mimi sikuwa na expect kwa nomination already.
Yeah.
So one song YouTube bro, na pesa, you know something good bro.
Yeah.
Yeah.
Go ulistuka.
It's took up bro, it's took up damn bro.
So baada, subiri kwanza, nafikiri ulikuwa maeneo gani?
That time nilikuwa sehemu, nilikuwa na girlfriend sehemu like nilikuwa then nilikuwa na nasikia kwa nilikuwa like a type.
Yeah.
I mean, mention.
Yeah.
Me? Yeah. Like the power of like CEO, you just have blessings kuniona yeye. Kasema yeah, this is before the power production.
Yeah. Okay. So si kwamba kuhusu.
I'm supposed to.
Okay, na baada ya wewe mimi kunominate, kitu gani first things ambacho kilikuja kwenye in your mind kilikuwa kitu gani?
One thing ilikuwa like my first thing ilikuwa need to drop the song.
Yes.
Yeah, I need to drop the song.
Wow. Okay.
Yeah. And then cha pili ilikuwa like let me hard, like let me work hard.
Okay.
Nitumike sana na yeah, and I must do it.
Yeah. Okay. So kwenye The Festa tutegemee kwamba unaenda na hit song au sio?
Well, naenda na hizo naachia.
So you think the upcoming artist utachukua mavipi?
Ah, sheria ijulikana kibasa.
Yeah.
Mungu mwacha Mungu.
Na chama.
Yeah, hiyo nasema like mimi kwa.
Okay.
Yes, Starflow. Uliza challenge yako kuna machallenge ilikuwa mingi kuliko wadada, so wewe ulisikia aje? Wadada ndio siku hizi wadada ndio watu waliokuwa na support sana muziki. I know wanaume ni wanafiki. So niliona wadada wako wanafanya machallenge, ulijisikia aje?
Yeah, kwa kweli nilisikia furaha, nilisikia furaha sana. No, mwanamke kama anakuanzia challenge then unaenda mjini. So nilikuwa like I was so excited. Kweli like so excited. Yeah.
Ya, pia kulikuwa na media za wiwi ilifanyika kwenye TV. So kuna msanii mwingine ambaye analilia sana au kwenye Ga Power TV au Ga Power Production. So kama wewe ni mtu mwenye uko kwenye Ga Power Production unajisikia unaweza kumwambia aje?
Yeah, kitamwambia mimi yeah, asigive up. Aendelee na kama na like kama na kazi aachie, aendelee like one day utajikuta naingia naye.
So mimi na swali nyingine. How long will stay mpaka wakusaini kwenye Ga Power TV?
Kwa hiyo ni save about like honestly like 4 to 3 months.
Kwa Wanyarwanda, kwa Warundi.
Unakaa. Lakini ukisema kwa Wakongomani hao waitwa Wabembe hao. Hawa Wabembe.
Yeah.
Au wewe unasemaje?
No, ndio maana nakwambia hivi, right?
Eh.
Mimi sijawahi fika Kongo, story kwa sijawahi fika Kongo. Nizaliwa Country nyingine Zambia nakomalia pale.
Oh,
Yeah.
Mbona Kiswahili ni cha Kongo?
cha Kongo ya.
Yeah, Swahili ni Congo cause Zambia like nasema Swahili ya Congo real cause ni karibu na like what is border Congo like isn't it Lubumbashi?
Mhm.
I don't know, yeah, something like that.
Oh. Yeah, mimi nina swali la kizushi. Kwa sasa hivi labda wewe kama wewe Starflow unaweza kutuambiaje kwanza kuhusiana na shemeji yetu?
Yeah.
Unaye au ni aje labda?
Yeah, eko like ni private bro, eko private.
Waje private sasa ndugu yangu, cho tujue au sio?
Na kataka
Ndio.
Eh bana.
like mapenzi sio yote nda media bro. Cause mara mingi mapenzi like yenye iko media like na kuisha. So that's why I say like itakuwa private. Unless
Ama bado unatafuta, hiyo ni girlfriend, hapo unatafuta wife.
na ule ni girlfriend wangu ule I think atakuwa ni wife or something. Kwa hiyo asijui but yeah.
Ndio maana unamficha. Sasa labda wewe girlfriend wako akiona kitu kama hicho unacheza na mwanamke mwingine labda
Yeah, si wanawake wivu.
Yeah, bro, long story. Yeah, alikuwa like Mexican. Yeah, jina yake ni Funny na nimtaka Funny. So wakati aliona sikumtaarifu kama ana shoot video.
Oh.
Sikumtaarifu hapana. So wakati aliona kwenye Instagram yangu, kaniambia what this? I said like, yeah, hii ndio yangu nilitoa. So, nah, what did you tell me? Then nilikuwa fucked up bro. Akani block.
Eh.
Yeah, akani block.
Mambo ya wivu hiyo.
Akaniambia we done. We break up. Bro, we break up, no.
Yeah.
Ilikuwa like for like 2 weeks, 3 weeks hivi.
Amuongee kila mtu mnanyamaziana.
Tuongee. Akanirudia, akanirudia tena pia, njo akanitext then tunaendelea kukaa.
Kwa lakini
Akaniambia ilikuwa wazi cause yeah, ile ni kweli.
alielewa.
Alielewa. Na ilikuwa ni kosa yangu kwa sababu no nilitia siri. Nilificha, nilihide. Sikumwambia kama I do music, I do this. But ameona like the page and like, you do music? Nikamwambia yes, but not that serious. Sina serious na hiyo, just for fun.
Yeah.
Yeah.
So kwa hiyo sasa hivi ndo umeanza ukitaka kutoa mziki unamwambia kwanza.
Ah, yeah, yo. Iko hiyo no.
Wewe ukitaka kutoa muziki unamwambia kama mke wako yani.
Na hapana kama mke wangu like masawa anaanza kumwambia kama yeye ni Mungu no. Yeah, ni kweli hiyo masaa.
Lazima umwambie kwa ndo future wife.
Na sio yote. Kuna
Yeah, turudi kwanza kwenye point kidogo mwanangu Starflow. Kama ulivyotuahidi na kama tulivyoona kwenye social media na Festa ulikuwa nominee na pia tumeona kazi zako ambazo unafanya vizuri. So vipi hapo unaweza tuambiaje kuhusiana na hivyo vitu? Ama unaweza ongea na ni kitu gani na mashabiki zako muda huu?
Kwa hii muda kwa washabiki naomba like wako tu ready because I'm about to drop.
Yeah.
Two things. Yeah, sijui like about the isn't the first, yeah, the first bar. Yeah, nilikuwa nominated already but
Right. So wakupigie kura sio?
nachia Mungu kwa hiyo yeah, nachia tu Mungu no, yote nachia Mungu.
Yeah.
But this month, I mean April, wako ready. I'll drop the song. I'll drop the song for real.
Yeah.
Like I'm gonna drop.
Labda kwa wale mashabiki ambao hawakujui watakupata wapi? Vipi wewe unapatikanaje kwenye social media? Hebu ongea na mashabiki zako.
Yeah, social media napatikana Instagram, Facebook siko la, TikTok.
Yeah. Yeah.
Yeah, I think two media.
Okay.
Yeah, but about like music platforms, niko fasi yote man.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Okay. Nafikiri kama ulivyosikia tulikuwa hapa na Starflow, msanii kutokea Ga Power Production, na ameongea vingi kuhusiana na safari yake ya muziki. Kwa hiyo zidi kumfollow kwenye social media, zidi kumfuatilia ili kupata updates zozote zile. Tusapoti mwanetu, au sio? Yeah. Dada yetu labda anaweza kusema hivi.
Mhm.